Za ushirika zirudi. Kwa hiyo kwa viongozi wote waliokuwepo wakati huo, tunachohitaji kutoka kwao, fedha zote za wanachama na walizokopa tunataka zirudi. Tunaelewana jamani? Kwa hiyo basi naagiza kama ifuatavyo. Mtu wa kwanza naagiza TAKUKURU na OCD, RSO, RCO. Nachoagiza mnisikilize. Wale waliokuwa viongozi wa ushirika wa mkoa waliwajibika kusimamia hii SACCOS, kuhakikisha kwamba inafanya kazi sawasawa na kila kitu kinakwenda kwa utaratibu. Kwa kokote waliko hao waliokuwa viongozi kuanzia sijui mwaka 2004 mpaka hadi 2015 watafutwe, wakamatwe na watoe maelezo hizi fedha zinarudi vipi. Hao ni watu wa kwanza. Mtu wa pili, kamati za mikopo zilizokuwa zinasimamia mikopo za SACCOS zote kuanzia walipoanza kutoa hizo hiyo mwaka 2012, 2013, 2014, wale wajumbe wote waliokuwa kwenye kamati ya mikopo kuanzia muda huu popote walipo wakamatwe. Tatu, kamati ya usimamizi wa SACCOS, kamati ya usimamizi ya SACCOS iliyokuwepo kipindi chote hiki ilishindwa kusimamia hii SACCOS mpaka wakafanya vitu vya ajabu, wakaiba fedha zote. Na agiza wote popote walipo, haiwezekani wanachama waendelee kuwepo, wanahangaika wanachama huku, wao wanakula maisha. Wote popote walipo wakamatwe, wawekwe ndani. Nne, bodi nzima, bodi ya SACCOS ya kurugenzi ya Arusha iliyokuwepo kipindi hicho, achana na hii ya sasa hivi, wote waliokuwa ni wajumbe wa bodi wote wakamatwe. Wote wafanye nini? Wakamatwe. Tunachohitaji kutoka kwao, fedha zote zirudi. Fedha zifanye nini? Yaani hata leo wakirudisha hizo hela hatutaendelea sisi na kesi. Sisi tunataka hela zetu zote zirudi. Lakini kuna huyu mwanachama anaitwa Zainabu Nasor. Yuko wapi?